Ziko nyenzo au njia za kutusaidia kumfahamu Allah vizuri, na Allah amezizungumza kwenye Qur'an. Moja, kuangalia ulimwengu ulivyoumbwa na nidhamu yake na mpangilio wake, ukawa unafikiri, unapata muda, unatafakari vitu vinavyokwenda na mpangilio ulioko ndani yake. Kingine, kuangalia matendo ya Allah pindi akifurahi au akikasirika. Qur'ani imebaini. Kwa mfano, Allah akikasirika alifanya nini kwa waliokuwa wamemuasi mtume yeyote aliyepita? Fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, hebu tembeeni katika nchi, katika dunia, muangalie mwisho wa wale waliowakataa mitume kulitokea nini. Utasikia kuna Sodomu na Gomora, kulikuwa nini? Tembeeni muangalie ukali wa Allah ili mjue kwamba Allah akikasirika kinakuwa nini. Njia nyingine, kuizingatia Qur'ani hii tunaoisoma inatufanya tumjue Allah wasifu wake kuliko kuisoma tu kwa kupata thawabu. Hivi sasa Qur'ani kuwa ni mwongozo ni jambo limesahauliwa. Inna fi khalqi samawati wal ardh, kwa hakika kwenye kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kubadilika kwa usiku na mchana, la ayatin liulil albab, mna dalili za wazi zinazoonyesha yuko muumba, mtaalamu, mwenye nguvu. Ziko dalili za kumjua. Watu wenye kutumia akili Allah akawasifu, alladhina ni wale ambao yadhkuruna Allaha, watakuwa wanamkumbuka Allah na kumtaja, qiyaman, wakiwa wamesimama katika hali zao za mambo yao wamesimama, wa qu'udan, wakiwa katika hali zao za kukaa kama hivi, wa ala junubihim, hata wakiwa wamekwenda kulala pia wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wakawa wanafikiri kila wakati, wanafikiri kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wakawaza hili lile lile, wanaona kama hisia za namna hizi namjia mtu akayajua majina ya Allah na sifa zake, manake tutakuwa wote ni wenye kumwabudu Allah huku tukiwa tunampenda na huku tunamwogopa.